Royal Sports, zawadi za kila wiki, simu janja, pikipiki na zawadi kubwa ya Toyota IST mwisho wa promotion hii.
Ambayo inataka kujenga na proposal kwenye shule tumefanya kijukwaa kidogo kama kile cha Mazengo kwa ajili ya, kwa sababu mahitaji ilikuwa ni changing room. Kwa hiyo kwenye kuweka kucheza na space vizuri, tukaona hizi changing room tunaweza tukazipa kijukwaa kidogo. Kwa vile vyote vinaweza vikafungwa, lakini na baadhi ya stadium ambazo ni ndogo, kwa sababu kuna viti. Uhuru sisi tumepropose vipya, lakini yes, ambao most kwenye karibu viwanja vitatu vinaweza vikachukuliwa kutoka hapa.
Kumi vinatosha. Sasa viking'olewa vizuri ni fanya. Jamani, afu Mkwakwani kiko, msije mkasema kwamba Mkwakwani nimepeleka mimi, sio mimi. Ni wizara imesema. Ehe. Ehe.
Sawa. Waziri, umefanya ukaguzi wa kupitia maeneo mbalimbali, namna ambavyo unaweza kusema umeridhishwa kwa kiwango gani na nini ambacho unaweza kutoa rai kuelekea tarehe 20 kwenye mchezo mkubwa wa klabu ya Simba? Ukaguzi umeonaje?
Ukarabati unaendelea vizuri. Kabla ya kuja leo, tulivyokuja mara ya mwisho tulifanya ukaguzi na katibu mkuu na mkandarasi na mshauri mwelekezi, tulikuwa tuko chini kidogo, lakini sasa tunakwenda vizuri na tunaamini mpaka watakapokuja CAF kwa ukaguzi wa tarehe 5 Oktoba tutakuwa ni zaidi ya asilimia 96. Kwa hiyo ukarabati unakwenda vizuri. Tumekuja kujionea tu kiufupi, lakini tutafanya ukaguzi wa kina tarehe 1 ili tuweze kukagua kwa undani zaidi. Tunaamini kabla ya mechi ya tarehe 20 Oktoba kila kitu kitakuwa kimekaa vizuri. Huu ni ukarabati wa awamu ya kwanza ambao malengo yake ni mechi ifanyike tarehe 20 Oktoba. Lakini baada ya tarehe 20 Oktoba tunaendelea na ukarabati mkubwa mkubwa ambao sasa utafanya uwanja huu uwe wa kimataifa zaidi. Maeneo ya VIP itafungwa viti vile vya kujikunja hivi. Tutafanya ukarabati, mmeona kule vyooni kila kitu kinatolewa kinawekwa kipya. Tutaongeza lifti nyingine na kuimarisha mambo mengi zaidi. Taa tunaweka nyingine, skrini ile pale ile inatolewa inawekwa skrini nyingine. Kwa hiyo tutakuwa tunakwenda vizuri zaidi, uwanja wetu unakuwa wa kisasa zaidi. Ukarabati umekuwa mkubwa kwa sababu toka umejengwa miaka 17 iliyopita hawajawahi kufanya ukarabati. Sasa hata kama nyumba yako hujakarabati kwa miaka 17, ukija ukarabati lazima utafanya ukarabati mkubwa. Na hali ya Dar es Salaam tunajua chumvi ya kutosha, ukiangalia viti huku mabomba mengine yameliwaliwa sana. Kwa hiyo ukarabati huu ni mkubwa mkubwa sana ambao unakusudia kurudisha uwanja huu kama ambavyo ulikuwepo wakati unafunguliwa. Lakini ukarabati huu pia ni neema kwa viwanja vingine vitano ambavyo vimeshachaguliwa na wizara kwa ajili ya ukarabati. Sasa vitu vingine hivyo vitakavyoondolewa hapa tutaenda kuvitumia kwenye viwanja hivyo ambavyo tunaenda kukarabati. Kwa ili navyo kuvi upgrade viwe katika hali nzuri zaidi.
Mheshimiwa, matarajio ya mashabiki wengi ni tarehe 20 kuona uwanja wa Benjamin Mkapa umebadilika kuanzia viti wanavyokaa mashabiki na sehemu zingine nyingi. Kutoa ile expectation kubwa, ukarabati huu mkubwa utaweza kufanyika ndani ya muda gani?
Nimesema kuna ukarabati wa aina mbili. Moja ni kwa ajili ya mechi ya tarehe 20 Oktoba, mechi ya kihistoria, mechi ya kwanza ya African Football League. Heshima hiyo tumepewa sisi hapa Dar es Salaam, hapa Tanzania. Siku hiyo rais wa FIFA atakuwepo. Sasa rais wa FIFA akiwepo, maana FIFA nzima ipo hapa. Rais wa CAF atakuwepo, na rais wa CAF akija, maana CAF yote iko hapa. Kwa hiyo FIFA na CAF zote zinahamia Tanzania. Sasa tutakachokifanya katika muda huu mfupi ni kuhakikisha uwanja, sehemu ya kuchezea, taa, screen, sehemu za kubadilishia nguo, kwa maana kuna vyumba viwili huku na viwili huku kwa ajili vya kubadilishia tu. Kuna vyumba vya madaktari huku kiko na huku kipo, vyumba vya marefari, kuna sehemu ya huduma ya kwanza, sehemu za mikutano kule chini, Sehemu za video assistant referee ile VAR nayo tunaiboresha, lakini sehemu ya anti-doping kule sehemu ile ya kupima madawa ya kutumia nguvu michezoni tutaiboresha. Sehemu ya media inaenda kuwa nzuri kuliko ambavyo sisi tumewahi kudhani, inaenda kuwa nzuri. Kwa hiyo press conference zetu sasa na makocha zinakuwa kiwango kile cha FIFA. Lakini pia tutakaribisha hapa VIP. Sasa hivi viti vingine vyote ni awamu ya pili ndio tunaenda kuvingoa vyote. Kwa hiyo mechi itakayochezwa awamu ya kwa hii tarehe 20 hivi viti vitakuwepo, lakini baada ya hapo ndio tunakwenda kuvingoa tuweze kuweka viti vya kisasa na tufanye ukarabati zaidi, tufunge na lifti nyingine na kule zile vyumba vyote kule vile tunaenda kuifanyia maboresho makubwa sana, zinakuwa ni corporate cubes. Yani mashirika na taasisi, mahoteli na nini itakuwa inanunua zile mwaka mzima. Kwa hiyo zikiwa na wageni wao basi wanakuja kuangalia, sisi tutakuwa tushamaliza nao, tumeweka hela yetu mfukoni kwa mwaka mzima, wao wanafanya mambo yao. Kwa hiyo sasa hiyo ni kwenda kwenye awamu ya pili ambayo ndio kubwa na itachukua muda mrefu. Sasa hivi nguvu zetu zote tunazielekeza tarehe 20 ngoma iweze kupigwa hapa.
Na rai yako kwa Simba ambao tarehe 20 Taifa ukanda CECAFA utakuwa unatazama kwa macho matatu kuitetea nafasi yao kwenye mashindano mapya ya hiyo ligi ya Afrika.
Watu tunaiangalia Simba, lakini niseme ni heshima kubwa kwa Tanzania, ni heshima kubwa kwa CECAFA na rais wa CECAFA yuko hapa. Simba ndio timu pekee inawakilisha CECAFA kwenye ukanda huu. Wenzetu kule COSAFA mpata timu mbili mpata timu mbili, Angola na Afrika Kusini. Sisi hapa ni moja. Na CECAFA manake ni nchi 11. Katika nchi 11 imetoka timu moja. Hii ndio imebeba bendera ya Tanzania, imebeba bendera ya Afrika Mashariki, imebeba bendera ya CECAFA. Kwa hiyo sisi kama Watanzania tusiangalie Simba kama Simba, tuangalie heshima ambayo tumeipata kwanza kuwa na timu moja. Ingeweza kuwa timu yoyote ile, lakini imekuwa Simba. Kwa hiyo tuangalie heshima hiyo kama Watanzania. Lakini tuangalie heshima sio tu kushiriki, kwa sababu wao wengine wote si ziko timu 8, wale wengine wote wataendelea na mechi zingine, lakini mechi ya ufunguzi tumepewa sisi. Kilichofanya tupewe mechi ya ufunguzi ni ile vibe ya washabiki wa Tanzania, na tunaomba Watanzania tuje na vibe ile ili tushawishi mechi ya ufunguzi AFCON ifanyike hapa. Yaani hizo ile vibe ndio muhimu zaidi. Heshima hii na sisi tutoe heshima kwa ile vibe, tuje kwa wingi, tushangilie na nini, tuweze kufanya mambo kama hayo. Kwa hiyo ni heshima kwa Tanzania zaidi ambavyo mimi ninaiona.
Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.